Karibu.
Asante.
Jojo, usijipe pressure leo, sawa? Kaa tu hapo kwa till.
We. Bado hujaza?
Bado kidogo tu.
Kidogo gani? Si uliniambia last week tuta, eh?
Daktari alisema ningoje hadi next week wanaweza fanya induction.
Induction. Wewe unajua hospitals wanapenda hizi shortcuts juu ya pesa.
Anti pesa?
Eh, unajua wakisha kuweka hiyo drip, labor inakuwa more painful. Na unajua mwili yako ijazoe hizo vitu. So wanailazimisha. Na uko na partner?
Hapana.
Mi unajua mi nilikuwa post hivyo. Mi na partner wangu tukapiga mechi daily. Pap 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 pap. Mpaka mtoto akasema sawa basi. Lakini kama hauna partner, kula pilipili mob, spices spices, tangawizi, ama kama uko na pesa unaweza nunua castor oil.
Ai. Hiyo nayo zi. Unajua sizi yangu karibu wajiumize sana akiwa na mtoi wake. Eh? Na actually alienda kufanyia hiyo surgery alikuwa anakataa.
Sawa. Mi ni venye tu sitaki uende theater bure ukiona. Na hiyo induction z.
But daktari walisema wanaimonitor.
Sikiza watu wenye wamezaa.
Cheki. Kila mtu ana story yake. Sawa. Na kama daktari alisema iko sawa, kwa nini umpe stress?
Mi sina ubaya. Mimba ni kazi. Naenda mshua yeye sahii hata ashachoka. Hao watu wanataka kumpeleka theater bure. In fact namwombea sana asiende huko. Joan, usingoje sana. Sawa? Na usisikize kila kitu yenye hospital inakuambia. Okay?
Yo.
Ai, Anto hizi umekausha sana.
Awacha mambo ni wapi? Si unaona tu ziko sawa. Acha mambo Jojo. By the way, nakumbuka ule customer alikuwa anadai chai bila maji, ati chai karanga.
Amerudi.
Hey, manzi. Amerudi tena. Anadai sijui njugu chemsha.
Ai.
I'm like, yo, njugu chemsha inatoka wapi kusema tu kweli?
Ai.
Ah. Wakenya tulikuwa na mambo.
Ai, Wakenya.
Hey.
Ai.
Kwani ulianza kula pilipili lini? Ama ni cravings?
Ni kwa experiment tu. Si ulisikia vile huyo customer alisema ukikula food spicy itaharakisha mambo.
Jojo, umeamua kuwa daktari ama mpishi? Cheki. Mimi naweza kushauri kitu moja. Usisikize kenye watu wanasema huko nje. Unaweza jiumiza bure.
Najaribu tu. Unakumbuka kwanza ule customer mwenye alikuja hapa na beans zake ati anataka tumchemshie?
Ule wa BYOB. Bring your own beans. I'm like, yo. Wazee. Seriously? Anywho.
Mtoto hachezi.
Ulianza kufeel hachezi kuanzia saa ngapi?
Si hachezi. Tangu asubuhi hajacheza.
Kutoka asubuhi. We, twende clinic sahi. Amka. Amka tu.
Sasa unafeel aje?
I think niko sawa.
Umesema hajacheza since morning?
Mm. Akipole.
Ni sawa, pole.
Ai, aki poleni.
Ha, Joanna ni sawa.
Najua daktari, nilikula chipo iko na chili mob lunch time kwa sababu niliona mtu kwa internet akisema ukikula spicy foods inaweza anzisha labor.
Jojo, chili inaweza fanya tumbo yako irun kidogo, lakini haianzishi labour.
But nilisikia wakisema ati ukikula inaweza harakisha mwili jisukume.
Spicy foods zinaweza chochea tumbo, but labor huanza juu ya hormones. Sawa? Si pilipili, si castor oil, na pia si kukunywa maji moto na chumvi. Ni hormones.
Alafu next ni induction, na hiyo ni kama mwili itachelewa.
Induction. Ai, nimesikia story mob kuhusu hiyo induction na hizo story zinanishtua.
Watu wanapenda kusema experience yao ni kama ni sheria, lakini bodies are different.
Yeah. Na induction si kuforce labor ianze venye watu hufikiria. Sawa? Think of it as a way ya kusaidia mwili kuanzia kazi. Okay. Just a little nudge na tunakumonitor all through.
Na ita end up in operation?
Ah, hapana, no. Operation hu happen kama kuna risk ya usalama. Sawa. Ah, hata ndo huyo. Ndo huyo. Joanna, I'm glad we're inducing, and I want you to know you've prepared and everything is ready. So are you ready?
Niko ready.
Okay. Pole.
Pole,
Aya, let's go. Pole pole. No, you can do this.
pole pole, Joan.
You can do this. You got this. Okay.
Pole.
Yes, pole pole. No, uko ready. Uko ready.
Pole pole aki Joan.
Slowly. Aya. Just breathe. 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 Oh. Okay. Breathe.
Niko hapa, niko hapa Joan. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Joan, pole pole. Pole pole aki utanivunja mkono.
Breathe.
Just take a deep breath.
Joanna, we're ready now. Let's get this baby out, okay? Okay.